Vyote na Yesu usiku mchana, ndugu yangu, usichoke kuomba, omba akujaze nguvu upate kustahimili majaribu ya dunia. Situmie njia za mkato.
Wapenzi washiriki wetu wapendwa na wananchi wote kwa ujumla, nataka niwatakia juma hili ambalo tunajua kuna mambo mengi yanayoendelea duniani na mawimbi makali yanayovuma duniani. Nataka niwajulishe kwamba Mungu ni mwema, amekujalia na amenijalia. Tumekutana tena katika juma hili tukiwatakia mema. Mnapoenda na harakati za juma hili, muweze kubarikiwa sana. Kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 11 inasema kwamba jawabu ni Yesu. Jesus is the answer. Kwa hivyo unaposumbuka hapa na pale, ukumbuke kwamba jawabu iliyo kamili ni wakati tumemjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Kwa hivyo wapenzi, nataka niwatakia mema katika juma hili lote. Mnaposhughulika kwenda hapa juu na chini, Mungu wa neema na Mungu wa upendo mkuu apate kuwabariki na kuwaongoza na kuwajalia mema, na mupate kuinuliwa mahali mmepungukiwa, basi Mungu awajazie ili muwe salama na kufurahia juma hili. Mimi nawatakia nikiwa kiongozi wa kanisa la Kiadventista, Pastor Christopher Misoi, nikisema Mungu awabariki sana.
Sali ndugu.